Mungu akatuumba kwa sura na mfano wake, akatupa mamlaka ya kutawala dunia, wanawake kwa wanaume. Ukisoma mstari wa 26 kitabu cha Mwanzo, Mungu alipokuwa anaumba, aliumba mwanamke na mwanaume na akatupa mamlaka ya kutawala dunia. Hili ndio limekuwa kusudi langu siku zote kwa mwanamke, kutawala dunia, kutawala mazingira yako, kuamua maisha, aina ya maisha unayotaka kuishi. Lakini kwa wale ambao tunaona wanapitia changamoto mbalimbali, ni kwa sababu hawajafahamu kwamba Mungu amewaumba kwa sura na mfano wa Mungu na amewapa mamlaka ya kutawala dunia, na wameaminishwa na jamii zetu, mila na tamaduni, kwamba maisha yao yako kwenye mikono ya watu wengine, kama ambavyo mila zetu zinatuaminisha wanawake kwamba maisha yetu tunapaswa kuwategemea wanaume. Na ndio maana wanawake wengi wana msongo wa mawazo, wanalia, wana masikitiko, wanafubaa, kwa sababu maisha yao kwa namna moja ndani ya mioyo yao kabisa anaamini mwanaume lazima ayaendeshe maisha yake. Sasa mimi Mungu amenituma kuambia wanawake kwamba maisha yako yako mikononi mwako na Mungu ameweka nguvu ndani yako ambayo ukiitumia unaishi maisha unayoyataka, unaishi vile unavyotaka. Mi siko hapa kukuambia nguo gani ya kuvaa, uvae fupi uvae ndefu. Siko hapa kukuambia upake mafuta gani. Siko hapa kukuambia uweke kucha usiweke. Siko hapa kukuambia, niko hapa kukuambia Mungu ameweka nguvu na uwezo mkubwa ndani yako na mamlaka ya kutawala dunia hii ili uweze kuishi maisha unayoyataka. Sasa kwa wale ambao haujui pa kuanzia, mimi nilianzia kazi ya nyumbani. Nilianza kwenda kuhudumia majumbani, na katika kuhudumia majumbani nilipata mtaji, na baada ya kupata mtaji niliendelea kufanya shughuli zangu za ujasiriamali nikijitegemea na kumtegemea Mungu na kuamua kuishi maisha ambayo yanamtukuza Mungu, yanampendeza Mungu. Maisha yanayompendeza Mungu kwamba Mungu ameniumba kwa sura na mfano wake, hakuna hata kimoja alichokikosea. Mungu ameniumba vizuri, beautiful. I'm a wonderful made. Yaani Mungu ameniumba kwa sura na mfano wake, na akasema kila kitu alichokiumba ni chema. Kwa hiyo niko hapa kumtukuza Mungu kupitia mwili wangu, kupitia maisha yangu, kupitia kazi zangu nazozifanya. Sina malalamiko yoyote, silii, silalamiki, sina yani naishi. I wish wanawake waishi hivyo. Na shetani anapojaribu kukwambia wewe sijui una kiungo hiki hakiko sawa, wewe sijui una shepu hii ambayo haiko, huyo ni shetani. Umwaibishe kwa kujisikia vizuri, kwa kumuonyesha kwamba I'm beautiful, najisikia vizuri vile Mungu alivyonitendea, alivyoniumba, anavyonitendea, anavyonibariki, hajanikosea popote. That is my message. Kwa hiyo na hizo ndio habari njema ambazo I'm sure kwa mtu ambaye anataka kujisikia vizuri atajisikia vizuri kwamba you are beautiful, wewe ni mzuri, wewe ni mrembo, wewe ni na una nguvu ndani yako. Usikubali kumpa binadamu wenzio nguvu ambayo Mungu amekupa ya kutawala dunia, kutawala mazingira yako. Fanya kazi, wajibika. Ukiwa tegemezi, ukiwa ombaomba, you give your power, unawapa watu nguvu ya kukutawala na kukupangia aina ya maisha ambayo wanataka uishi. Kwa hiyo ishi maisha yako, lakini ukijua Mungu amekupa mamlaka ya kutawala dunia, amekuumba kwa sura na mfano wake, na amekupa kila kitu alichokupa ni chema, ni kizuri, namna ulivyo, you are beautiful, uko vizuri. Chagua unataka kuishije. Sio mtu anataka uishi vipi, hapana. Wewe Mungu ameshakupa mamlaka, ndio maana akasema wakatawale dunia. Maanake Mungu amekupa mamlaka ya kutawala dunia vile unavyojisikia, vile unavyopenda, alimradi humkosei mtu, you are living your life, unaishi maisha yako, why not? Kwa hiyo kwa wewe ambaye huna pa kuanzia, ndugu yangu, kuna hii njia ambayo mimi niliipita. Nikafanya kazi za nyumbani, nikapata mtaji, nikaendelea na maisha mpaka sasa. Ni njia ambayo inasaidia maelfu ya wasichana, wanawake wengi nawaona wanakuja hapa, wanakwenda kufanya kazi, wanapata mitaji yao, wanaenda kufanya maisha yao. Beautiful. Beautiful. Yani the minute unaanza kutoka unasema naenda kufanya kazi, then you own your power. Unaichukua ile power yako ambayo Mungu ameweka ndani yako, unaanza kufanya kazi, unaanza kuishi unavyotaka, unaanza kuvaa unavyotaka, unaanza kula unavyotaka, unaanza kwenda unapotaka, unachagua mtu unayemtaka kwenye maisha yako. You know, that is beautiful.
Unatoka kwenye stress, unatoka kwenye msongo wa mawazo. So yeah, kwa hiyo kwa wewe ambaye unahitaji fursa ya kuanzia maisha na unajua kabisa kanuni za maisha zinaanzia chini, kama mtoto anavyozaliwa, mbegu inaingia tumboni, inatungwa mimba miezi 9, mtoto anazaliwa mchanga mpaka anakuwa, anakuja kuwa mtu mzima. It's a process. Kwa hiyo na wewe unayetaka kufuata process halali za mafanikio na uko tayari kuja kwenye mradi wa Wadada Center, karibu, karibu sana. Mungu ametubariki, ametupa daraja linaitwa Wadada Center. Wasichana, maelfu ya wasichana wanakuja hapa, wanapita, wanaenda kufanya maisha yao. Lakini tunataka tu kusisitiza kwamba ufanye kwa weledi, ufanye kwa uaminifu. Na sikwambii aina gani ya maisha ya kuishi, ila nachokwambia, tumia nguvu, mtaji ambao Mungu amekupa wa nguvu zako. Fanya kazi, pata mtaji wako, ishi maisha yako vile unavyotaka wewe. Maisha umepewa mara moja tu. Usiruhusu kelele za watu wakupangie jinsi ya kuishi, nini cha kufanya. Mtu anakwambia kazi gani? Yeye anaweza kukupa kazi nyingine? Anadharau kazi yako ambayo inakupa riziki, inakupa kipato. Yeye anaweza kukupa nini? Kwa hiyo usiruhusu mtu adharau kitu ambacho kina Mungu amekupa, kinachokupa hatua kwa sasa. Usiruhusu hata siku moja. Usiruhusu mtu adharau mwili wako wa thamani ambao hawezi kukuongezea hata kinyweleo. Mtu atakwambia eti ni mbaya, eti sijui una kasoro, eti sijui umeumbwaje, sijui eti shape imekaaje, eti sijui miguu imekaaje. Usiruhusu, hiyo ni shetani. Mkemee kwa mamlaka makubwa kabisa ulionayo. Kemea na yani mwaibishe kwa kuonyesha kwamba I'm beautiful, I'm who I am, na hakuna mwingine kama mimi kwenye hii dunia. Sisi yani hivyo ndio tunavyoishi kwenye ufalme. Hivyo ndio tunavyoishi kwenye ufalme. Lakini utakapoishi kwenye ufalme wa giza, actually nisema tu ufalme wa nuru. Kwenye ufalme wa giza, my friend, utakukosesha amani. Ule unakuja unaua, unabomoa, unaharibu. Atakwambia wewe una shepu mbaya, atakwambia sijui una miguu mbaya, atakwambia sijui hujaumbwa vizuri, atakwambia sijui kazi mbaya, atakwambia yani kila kitu cha kwako atakwambia ni kibaya. Huyo ni shetani, hizo ni nguvu za giza, huo ni ufalme wa giza. Hauna mamlaka, hauna mamlaka hata wakati mmoja. Ufalme wa nuru ulishinda zamani sana, ulishashinda. So we have, tulisha own our power. Mungu alishaturudishia power yetu. We live the way we want. Tunaishi kwa amani, tunaishi kwa raha, tunaishi tunavyojisikia, tunaishi tunavyopenda. Shetani ataisoma namba. Stay there and watch us. Yaani shetani, wewe kaa hapo kwenye ulimwengu wako wa giza, ukituangalia tunavyoishi, tunavyokula bata, tunavyoenjoy, tunavyoishi kwa amani, tunavyoishi kwa furaha tu, yani tusivyokuwa na stress. That is the good news. Hizo ndio zinaitwa habari njema. Kwenye habari njema hakuna stress, hakuna msongo wa mawazo, hakuna, yani ni raha tu, raha tu. So jamani, wanawake ambao mnataka na nyie muwe na raha kwenye maisha yenu, own your, Mungu ameshakupa power yako, take your power. Ichukue nguvu yako, unayo tayari, hujaamua kuichukua. Wewe unategemea watu, unategemea binadamu. Amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Ndio maana una msongo wa mawazo, ndio maana unalia usiku kucha, unalia mchana kutwa, unalia, unasikitika, unamaliza makanisa, unakanyaga mafuta, unakunywa maji, una you know why? Kwa sababu ufahamu wa kwamba Mungu ameshakurudishia mamlaka ya kutawala dunia, bado Mungu bado hujafunguliwa. Sio Mungu actually, ni ujinga wa shetani, ni giza la shetani limekufunika kwenye fikra zako. Sasa jitahidi ujitambue na ujikomboe na utumie mamlaka yako, kwa sababu you have it. Ni wewe tu kuamua. Una kila kitu kwenye vidole vyako, kwenye mikono yako. Yeah? So guys, karibuni sana. Mwa, mwa, mwa. Always I love you. Na hapa ni nuru tu, hapa ni upendo tu, hapa no makasiriko, ni upendo, ni nuru, ni mafanikio, ya ni furaha ya Mwa. Karibuni sana.